Tunataka kuuliza mandugu zetu, tunataka kuuliza mandugu zetu kutoka Western ambapo ni Waluhya, eh? Ambapo ni Waluhya, tunataka tuwaulizie, kwani Western Kenya iko Uganda ama iko Tanzania? Sisi tunawaangalia tunashangaa, sisi twastuka bwana, yale maneno tunaendelea kuona kutoka huko. Kwani chama ni ngapi? Chama ni ngapi? Tunawauliza sisi kama Wakenya, tunauliza mnataka chama ngapi? Musalia Mudavadi ako na chama, Moses Masika Wetangula ako na chama, Ababu Namwamba ako na chama, Eugene Wamalwa ako na chama. Eh? Ngine ndio yametengenezwa hivi majuzi, ngine ndio yametengenezwa hivi majuzi, ngine ndio yametengenezwa hivi majuzi. Na huyu mchamaa anaitwa Sifuna na mwingine anaitwa Caleb Amisi. Eh? Tunataka mwelezee wa Kenya, msimame mtuambie Western iko Uganda ama iko Tanzania. Chama ni ngapi bwana? Chama ni ngapi? Tunawauliza watu mandugu zetu kutoka Western, chama ni ngapi? Hizo chama hata ukiangalia kuna hasina hata MCA peke yake, hata mtu wa nyumba kumi hakuna. Hizo chama hasina chochote, chama inatengenezwa inakufa kabisa na inaenda. Kwani mko wengi aje watu wa Western? Sisi twawauliza Waluhya wetu, Waluhya kutoka Western twawauliza, kwani mko wengi aje? Mnatengeneza chama zaidi ya 10, zaidi ya 10. George Natembeya pia ako na chama yake inaitwa Tawe. Hiyo ni chama hizo zimefika karibu chama nane kutoka one region na kura ni milioni 4 peke yake. Hiyo ndio siasa. Sasa hiyo ndio siasa, hiyo ndio siasa. Watu wa Western sisi tunawauliza, hiyo ndio siasa mnafanya, hiyo ndio siasa mnafanya kabisa. Eh? Eh? Hiyo ndio siasa mnafanya kabisa, mnasimama kwa jukwaa unasema wewe uko na chama 10, mnapeleka wapi watu wa Western na kura zenu ni milioni 4 peke yake. Tunataka kumwambia ndugu yetu anaitwa Sifuna, tunataka kumwambia ndugu yetu anaitwa Sifuna, anaitwa Sifuna, eh? Sifuna seneta wa Nairobi, sisi tunataka tukuambie neno moja tu, ukumbuke ya kwamba Ababu Namwamba alijifanya yeye ni kingpin kutoka Western Region, huko Western huko, eh? Wakati alikuwa ODM ndani kabisa, akauliza kiti ya MP kule Budalangi, akajiona amechasa kabisa. Ababu Namwamba akaona amechasa kabisa, amekuwa mwanaume, akaenda akatengeneza chama yake inaitwa Labour Party, awanie kiti ya urais. Hatukujua vile ilienda, hatukujua. Eh? Ababu Namwamba akauliza, hata hakusimama kiti ya urais, alitengeneza chama akawacha kwa nyumba. Ndio tuambie Sifuna aangalie mfano kama huo. Ametengeneza chama hivi majuzi, na huyu mjamaa anaitwa Caleb Amisi, wakatengeneza chama yao ati na wao wanaenda kuwania kiti ya urais mwaka wa 2027. Hiyo chama ya Ababu Namwamba kufikia sasa hivi vile tunaongea imekufa kabisa, na sisi twakuambia Sifuna, seneta wa Nairobi, hiyo chama umetengeneza, hiyo ni kitu imekufa, hiyo ni kama maiti tu vile Ababu Namwamba ameweka ili kwa kaburi, na hiyo yako utaweka kwa kaburi. Sisi Sifuna, sisi twakwambia sisi ni Wakenya. Ukitoka kwa wananchi uende kujifanya wewe ni mwerevu, hiyo chama hakuna mahali popote inaenda. Sifuna, Sifuna.